Hakuna Mungu zaidi yako. Ramasanda rabo, ramasanda, ramasanda, robo saka, ramana rabo seke, rikikiriama, rabo bo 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 saka, rabo bo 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 bo, rikoko ramana rabakoko, rikikikiriama, riko rama kakandia, rikikikiriama, dorobo, ramasaka naraba, ribo senderiama, rabakoko romo nderebo seke, Karamasandorobose, Riamashandarabase, Ramashandarabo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 , Ramashandarabobobobobobobobo, Ramashandarabobobobobobobobo. You are Yahweh, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Kila chenye mwanzo kimeanza kwako, kila chenye mwisho kitaishia kwako. Ramadaria, wewe ndiye ambaye huna mwanzo wala huna mwisho, ukuanza hautakwisha, wewe unadumu milele. Rabakoko rikikiria, ndani yako tunaishi, ndani yako tunaenda na kuwa na uhai wetu. Rabakoko rikikiria manda rikokoko dorobokoko rima, mwadhimishe tu Bwana. Ribokoko rima saka ramandorobo saka rikoko rima, uhai wetu uko mikononi mwako, maisha yetu yako mikononi mwako, tulivyo e Bwana ni kazi ya mikono yako. Rima saka rikokoriama rikikikiriama ramandorobo rikikikiriama rabakoko rikikiriama saka rima saka rikokorobosaka ramando rikikiriama rabasaka rabakoko rima saka rabako rima saka. Yes. Kwa uzuri wa utakatifu wako na kuabudu Bwana.
You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. Umezungukwa na utukufu wako. Malaika elfu mara elfu mara elfu wako kwenye kiti chako cha enzi. Wako wazee 24 waliovikwa taji zao, lakini wanapokutazama wanaona taji zao sio kitu, wanazivua, wanazitupa kwako, wanasema hatuwezi kukuabudu na taji, hatuwezi kukuabudu na cheo, hatuwezi kukuabudu na utukufu tulio nao, hatuwezi kukuabudu na elimu tulio nayo, hatuwezi kukuabudu na cheo tulicho nacho. Wanavua vyeo vyao, wanavua utukufu wao, wanatupa chini ya miguu yako, wanainama mbele zako. E Bwana, tunakuja kwako jinsi tulivyo, jinsi tulivyo. Rabosaka, mbingu zinafunguka. Mwabudu tu Mungu kwa dakika mbili. Rikikishiki kibiriama shirio kokode. Ni siku yako ya kutiwa moyo na Bwana. Kiriama ndorobosi. Nani alijua kwamba tungekuwa na siku kama hii? Raboseki rikikiriama ndorobosi karabosi rabosi rabasandorobosi kandarabosi. Sante kwa uaminifu wako. Wewe ni mwaminifu Mungu, umekuwa mwaminifu. Rikikiria mando rikokosi, umetujia kwa saa hii tena. Kiria masikiriama. Sante kwa maana uliwapa watoto na watumishi wako. Riko shandarabase kiria mandorobose kirio mandarabose. Sante kwa kututia nguvu mpya. Tunaona uwepo wako ukitufunika, tunaona nguvu zako zikituatamia, tunaona utukufu wako ukiwa juu yetu, tunaona e Bwana ukitupendelea tena kwa saa hii. Ramashandorobose karamashekiromas rimakando kikiria ma ndirio kokoshikikiri mangiria kokondoroboshiki rikikiria, wametiwa nguvu waliochoka. Rikikiria ma riko rima, yale ulioacha kuyafanya Bwana anakupa tena nguvu za kuanza. Rikikiria mako rikikiria, uliyoyakatia tamaa yanafufuliwa tena. Habakuki akaomba akasema, e Bwana, fufua kazi zako katikati ya miaka, katikati ya miaka. Inawezekana tumevuka katikati ya mwaka, lakini siku chache zilizobaki kwenye mwaka huu Bwana anafufua yaliyokufa kwenye maisha yako, yaliyokufa kwenye maisha yako. E Bwana, fufua kazi zako katikati ya miaka, kumbuka rehema zako katikati ya ghadhabu. Rosaka rikikiria rabakoko, tumebaki na mwezi wa 11, e Bwana, na wa 12. Tunajua siku moja ni miaka 1000 kwako, na miaka 1000 na siku moja ni siku moja kwako. E Bwana, tunatarajia kukuona tena, tunatarajia kwa mwaka huu kukuona tena. Wako ambao hawajafika hata robo ya malengo waliojiwekea, tunakutarajia kwa siku zilizobaki. Ribosaka rimana rikoko rimasaka rimana. E Bwana, neno lako halianguki bure. Umesema unatupa nguvu mpya. E Bwana, ni siku zimebaki kwenye huu mwaka, lakini unafanya mapinduzi, unafanya mageuzi, unafanya e Bwana, unaongeza spidi ambayo huenda kwa miezi yote hatukuwa nayo, lakini kwa mwezi huu na nusu uliobaki tutaenda kwenye spidi ambayo tutakamilisha uliokusudia kwa mwaka huu. Ribosakandarabosi.
Sijui uliacha nini, lakini ziko nguvu za kuanza.
Kwenda kwa kazi ya ajabu kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu.
Shiria mandosa kikiria ma. Yes, yes. Yes, yes.
Katikati ya mauti umefufuka,
Asante Mungu leo.
kama alikuwa Lazaro, lakini Bwana umenifufua, umefufua na
Tunaomba nguvu zako ziendelee kutufunika. Unaposema nasi neno lako la jioni ya leo tena, utukufu wako uwe juu yetu, e Bwana. Shetani asinyakue hata kimoja ambacho ulikusudia kukisema siku hii ya leo tena. Tunajiweka mikononi mwako kwa damu ya Yesu. Nguvu zako ziendelee kutuatamia. Makusudi ya moyo wako ukayatimize kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Unajua uko kwenye uwepo wa Bwana. Rudi tu kwenye nafasi yako. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Najua nguvu za Mungu zimetufunika, lakini tunahitaji tuingie kwenye somo kidogo, la sivyo tusingefundisha. Lakini ninataka nikuandae kwa dakika chache, alafu tutaingia kwenye maombi kule mwishoni. Na nikwambie tu mapema, upako tulionao leo ni wa kuvuka. Haleluya, haleluya. Kwa kaa mkao wa kutoka mahali uliko kwama. Unataka kuvuka, uko kwako jioni hii ya leo kwa kuvuka. Nilitaka tufanye hayo maombi hapa mwanzoni, lakini inawezekana tusingepata muda wa somo. Lakini kule mwishoni tutakuwa na maombi ya kurudi kwenye nafasi zetu ndani ya moyo wa Mungu, tuvuke twende ng'ambo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na wale ambao tumeanza nao wanajua mada yetu inasema nguvu mpya. Nguvu mpya ambayo inatoka kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ya 40 mstari wa 31. Ndio mstari tunaosimama nao. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya. Na leo tuna nguvu mpya za kuvuka. Haleluya. Nilianza kwa kukueleza kwa nini Mungu amekusudia kutupa nguvu mpya. Nikakwambia ni kwa sababu kuna watu wamechoka, kuna watu wamezimia, kuna watu ambao ndani yao hawana uwezo wa kutembea tena, wamepungukiwa nguvu. Lakini siku ya jana nikaanza kukuonyesha mambo yanaweza akasababisha moyo wako ukachoka na ukaishiwa nguvu. Na jana nilikuonyesha mambo mawili, yalikuwa mambo kama matatu, lakini nilikupa tu mambo mawili. La kwanza nilikwambia kuchelewa kujibiwa kwa maombi yako. Unapoomba muda mrefu na Mungu hajajibu kwa kipindi ulichotarajia, moyo wako unaumia, na moyo wako ukiumia unaacha kuomba na unachoka, nguvu zinaisha. Tuliangalia mifano ya watumishi wa Mungu wakubwa kabisa. Tulimwangalia Yeremia, ilifikia mahali akachoka kabisa. Tukamwangalia mtumishi mwingine Daudi, ilifikia mahali akachoka kabisa, akasema nafsi yangu haiwezi tena, imeinama ndani yangu. Na nikakwambia jambo la pili ni kupigana vita kwa muda mrefu bila kufika mwisho. Umekaa kwenye vita, jambo kwenye eneo hilo la vita kwa muda mrefu bila matokeo uliyoyatarajia. Uwe na uhakika moyo wako unaweza ukachoka, nguvu za Mungu zinaweza zikaisha, na unaweza ukakata tamaa. Na nilikuonyesha mfano wa Eliya, namna ambavyo alishusha moto kutoka mbinguni ukateketeza sadaka. Alikuwa na nguvu za kuwa manabii 450 wa Baali, lakini ilipoibuka vita ya Yezebeli, Eliya alienda akajilaza kwenye kijito akaomba kufa. Amekaa chini ya mti ya mretemu Akaombea nafsi yake afe. Na nikakwambia Mungu akaamua kumtia moyo, akamletea maji na mkate kutoka mbinguni. Malaika amekuja na mkaa wa moto, amemwokea mkate wa moto pale na maji kutoka mbinguni, oda kutoka mbinguni. Akala akashiba, akalala tena, akaomba afe. Mungu akafikiri labda hajashiba, akaleta awamu ya pili, akala akashiba. Biblia inasema akaenda kwa nguvu ya chakula kile siku 40 mchana na usiku. Nikakwambia tatizo sio kwenda, tatizo ni alikoenda. Sababu unaona alienda kwenye jangwa, akaenda akaingia kwenye pango akakaa. Na Mungu akamtokea akamuuliza, Elia unafanya nini hapa? Lile swali tu linatuonyesha kwamba alikuwa mahali ambako sio sahihi. Unafanya nini hapa? Akajitetea, aliweza kujitetea. Mungu akamwambia, okay, nimejaribu kukutia moyo lakini imeshindikana. Rudi kamtie Elisha mafuta asimame mahali pako. Na akaenda akamtia Elisha mafuta. Na Mungu akamwambia, inabidi nikuchukue, hujamaliza kazi lakini nakuchukua. So moyo wako umechoka, upako nimekupa lakini moyo umekataa. Neno nimekupa lakini moyo umekataa. Kwa sababu mkate ulikuwa unawakilisha neno, maji yalikuwa yanawakilisha nguvu za Roho Mtakatifu. Nimekupa vyote hivyo lakini moyo wako umegoma kusonga mbele. Akaenda akamtia Elisha mafuta akasimama mahali pake. Nikakwambia jana kwamba Elia hakumaliza kazi. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema ilibidi arudi tena, na akarudi kwa roho ya Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Kwa sababu hakumaliza kazi. Na nikakwambia alikuwa na upako kiasi kwamba koti lake alilomwachia Elisha lilikuwa na uwezo wa kugawa mto, maji yakagawanyika akapita. Lakini mwenye koti amekata tamaa kiasi kwamba ameacha kazi njiani. Kwa hiyo usipokubali Mungu akatengeneza moyo wako, usipokubali huku ndani kukatengenezeka, Mungu anaweza akakupa upako na usiutumie vizuri. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu ambalo nilitaka jana tulizungumzie, hatutakuwa na muda wa kulitazama lakini liandike tu, ni kuugua kwa muda mrefu bila msaada. Umeugua kwa muda mrefu na ukakosa msaada, moyo wako unaumia na unaweza ukashindwa kustahimili na ukajikuta umechoka moyoni. Yeremia sura ya 45, nikuonyeshe mistari miwili hapa, tuingie kwenye kitu cha leo. Sasa tunaenda mahali parefu kidogo. Yeremia sura ya 45 mstari wa pili na watatu. Mstari wa pili na watatu ni mistari michache sana. Yeremia sura 45 nasoma wa pili na watatu. Bwana Mungu wa Israeli akuambia wewe, e Baruku, ulisema ole wangu, kwa maana Bwana ameongeza huzuni pamoja na maumivu yangu. Nimechoka kwa ajili ya kuugua kwangu, wala sioni raha. Nimechoka kwa ajili ya kuugua kwangu, wala sioni raha. Hiyo ni Yeremia 45. Huyu ndugu alikuwa anaitwa Baruku na ameandika kitabu chake kiko kwenye Biblia. Lakini aliwahi kuugua kwa muda mrefu na kutumaini kupata uponyaji hakupata kwa wakati, moyo wake ukachoka. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Unaenda mkutano, unasikia watu wanashuhudia Bwana ametenda nini. Nilikuwa na shida mguu, nimepona. Nilikuwa na shida ya kadha wa kadha, nimepona. Nilikuwa na ukimwi, nimepona. Nilikuwa na kansa, nimepona. Ya kwako umeombea mwaka wa 6, Mungu amenyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati wengine wanashuhudia na watu wanamtukuza Mungu, kwako yanakuwa maswali. Kwa nini kwake na sio kwako? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaugua kwa muda mrefu na ukajikuta Yako imechoka na kukata tamaa ndani yake. Zaburi sura ya 6 mstari wa 5 na wa 7. Na kuonyesha tu mistari miwili. Tuingie kwenye kitu cha leo. Zaburi sura ya 6 mstari wa 5 na wa 7. Anasema hivi. Mstari wa 5 na wa 7 anasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Nimechoka kwa kuugua kwangu, kila siku nakieleza kitanda changu, na niloalisha godoro langu kwa machozi yangu. Nimechoka kwa kuugua kwangu. Ukisoma Zaburi ya 38 kuna vitu Daudi anaongea pale, anasema nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Alipata shida moyoni, ikamletea shida kwenye mwili, na akakaa na lile tatizo la kwenye mwili muda mrefu likamchosha. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokaa na ugonjwa muda mrefu, umepata tiba haijakusaidia, umepata huduma haijakusaidia, umefanya maombi hayajakusaidia, usipokuwa makini kwenye hayo mazingira, moyo wako unaweza ukachoka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nataka tuingie kwenye kitu cha leo. Kumbuka somo letu linasema kanuni za kutembea kwenye uwepo wa Mungu. Kanuni za kutembea kwenye uwepo wa Mungu. Na hapa nilikuwa nakuonyesha mambo kadhaa yanaweza kufanya moyo wako ukachoka. Kwa hiyo tunaanza kuingia kwenye kanuni ya kwanza. Nikiweza nitakueleza na kanuni ya pili. Nyingine nitakueleza Mungu atakavyoendelea kunipa kibali. Kanuni ya kwanza ni hii: tambua nafasi aliyokupa Mungu na jenga mahusiano naye katika hiyo nafasi. Kanuni ya kwanza ya kutembea kwenye uwepo wa Mungu, tambua nafasi ambayo Mungu amekupa na jenga mahusiano yako wewe na yeye kwenye hiyo nafasi. Pointi ya kwanza. Kwa Mungu nafasi ni ya muhimu kuliko mtu. Kwa Mungu nafasi ni ya muhimu kuliko mtu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na wa 27 anasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unisikilize vizuri. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba, mwanamume, mwanamke aliwaumba. Mwanamume ni maneno mawili kati ya moja. Mwanamke ni maneno mawili katika moja. Kama unaelewa Kiswahili vizuri, ni muunganiko wa neno mwana na mume. Ni muunganiko wa neno mwana na mke. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza haitumii mume, inatumia inaongelea jinsia, inawakilisha jinsia. Maana yake kwa lugha ya Kiingereza, maana yake aliumba kike na kiume, aliumba jinsia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa lugha ya Kiswahili inasema mwanamke na mwanamke, kwa lugha ya Kiingereza inasema kike na kiume. Lakini ninachotaka uone ni kwamba anasema aliumba mwanamke na mwanamume. Mwanamume ni maneno mawili katika moja, ni mwana aliye mume, ni mwana aliye mke. Maana yake nini? Maana yake aliumba nafasi kwanza kabla hajaumba aina ya mtu. Si kama umenielewa.
Nafasi ya mwana kwanza, alafu ndo akaumba aina ya mwana. Kwa aliumba nafasi ya mwana wa kiume, alafu akaumba aina ya mwana wa kiume. Akaumba nafasi ya mwana wa kike, alafu akaumba aina ya mwana wa kike. Kwa hiyo akafanya mwana aliye wa kiume, alafu akaumba mwana aliye wa kike. Lakini kilichotangulia kuumbwa ni nafasi, sio mtu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana walipokosea, alipokuja bustanini aliulizia cha kwanza nafasi. Adamu uko wapi? Alikuwa anaulizia nini? Ile nafasi ya mwana mume, ambao wakati dhambi imetokea ilipotea ile nafasi. Na ukisoma kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasemaje? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Maana yake kupitia Yesu nafasi ya kwanza tunayorudishiwa ni ya mwana iliyopotelea bustani. Ipi aliyeiumba Mungu wakati anaumba? Akaumba kwanza mwana aliye wa kiume, akaumba mwana aliye wa kike. Alipotenda dhambi alibaki kwamba ni wa kike lakini si mwana, akabaki kwamba ni wa kiume lakini si mwana. Yesu akaja akamrudisha tena ile nafasi ili awe tena mwana wa kike na mwana wa kiume. Haleluya, haleluya. Ninakuwekea muhtasari wa mahali pazuri tunakwenda. Kwa hiyo nafasi ikipotea kwa Mungu, mtu anapoteza thamani. Wangapi hapa wameoa? Kama umeoa inua mkono juu. Ninataka nikuulize swali. Kilichotangulia kwako ni nini? Ni mke au ni nafasi ya mke? So ukiona mwanaume anatafuta mke wa kuoa, ujue ni nafasi inadai ndani. Kwa sababu mke ni nafasi kwanza kabla hajawa mtu. Mume ni nafasi kwanza kabla hajawa mtu. Kwa ukiona binti anaanza kuomba apate mume, manake kuna nafasi ya mume ndani tayari inadai mtu wa kukaa kwenye nafasi. Ukiona mwanaume anatafuta na anaomba apate mke, manake kuna nafasi ya mke tayari inadai mtu anayeitwa mke akae kwenye nafasi. Kwa kinatangulia nafasi kwanza, na akipoteza hiyo nafasi anakuwa sio mke tena, anakuwa mwanamke. Na akipoteza hiyo nafasi anakuwa sio mume tena, anakuwa ni mwanaume. Kwa sababu mke sio mtu, mke ni nafasi, mume sio mtu, mume ni nafasi. Nafasi ikipotea hautaishi na mwanaume, hautaishi na mume, utaishi na mwanaume. Hautaishi na mke, utaishi na mwanamke. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo. Kwa hiyo thamani yako mbele za Mungu iko kwenye nafasi. Na kama hujui umuhimu wa nafasi, hutajua sababu za Yesu kupata mateso aliyopata. Kuna gepu lilikuwa ndani ya moyo wa Mungu kiasi kwamba mbinguni hakukumtosha. Akasema siwezi kufurahi huku peke yangu wakati kuna watu wana nafasi huku ndani, duniani wanateseka na sitawapata tena. Biblia inasema kwa jinsi Mungu alimtoa, aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake. Kwa jinsi ipi? Kwa sababu alimpenda ulimwengu kuliko alivyompenda mtoto wake. Mimi sijui kama unajua Mungu alikupenda wewe kuliko alivyompenda Yesu. Najua huwezi kunielewa kirahisi, lakini ngoja tuende kwenye mahesabu ya kawaida. Huwezi ukatoa unachokipenda zaidi ili upate unachokipenda, ila unatoa unachokipenda ili upate unachokipenda zaidi. Kwa kama Yesu alitolewa ili sisi tupatikane, maana yake Mungu hakuridhika na Yesu mpaka atupate sisi. Haleluya, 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 haleluya. Na ndio maana usipojua thamani yako mbele za Mungu una hasara kubwa. Wakati Yesu yuko msalabani, amepigwa misumari huku na huku, anavuja damu kila mahali, amevikwa na taji la miiba, anapata maumivu anayopata. Anasema, Baba yangu, mbona umeniacha? Ikiwezekana Kikombe hiki kiniepuke. Mungu anamtazama anasema, ninajua unakopita mwanangu, ninajua shida unayopita, ninajua mahali ulikofika ni pa mwisho, ninajua unaomba nikubadilishie aina ya mateso yaliyoko mbele yako, lakini nikimtazama Masenge bora uteseke tu, nikimtazama huyu Maria bora uteseke tu, nikitazama nitakachopata baada ya hayo mateso, oh, bora ukae kwenye mateso. Hiyo ndio thamani. Okay, ngoja tuende mbele kidogo. Point mbili. Mamlaka na nguvu haziko ndani ya mtu, ziko ndani ya nafasi. Na kuwekea msingi wa masomo mengine yajayo mbele, kwa nataka tuende taratibu. Mamlaka na nguvu tunazotafuta haziko ndani ya mtu, ziko ndani ya nafasi. Alafu ngoja nikupe mfano mmoja wa kitabu cha Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8. Mathayo sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 10. Ni habari unaifahamu, lakini nataka tuitazame kwa staili nyingine. Mathayo 8:5 mpaka 10. Hata alipofika Kapernaumu, akida mmoja alimjia. Sasa akida manake ni kiongozi wa jeshi. Tuko pamoja? Ni kiongozi wa nini? Wa jeshi. Walikuwa wanaitwa maakida, wale wasimamizi. Sasa anasema huyu akida akamjia Yesu, akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anauma sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sasa angalia mstari wa 9 ndio tunaowinda. Kwa maana mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikiwaambia huyu nenda, anaenda, na huyu njoo, anakuja, na mtumwa wangu fanya, hufanya. Anajaribu kumwambia Yesu hivi, nimegundua nafasi ulionayo ya kwamba imebeba nguvu na mamlaka kiasi kwamba huhitaji kwenda nyumbani kwangu, unahitaji kutumia nafasi ulionayo. Kwa nini? Kwa sababu kama mimi akida mwenye nafasi ndogo namna hii, nikisema fanya wanafanya, nikisema nenda wanaenda, nikisema njoo wanakuja. Kinachonipa nguvu ni nini? Ni mimi ni akida, nina askari chini yangu, nina watumwa chini yangu. Nafasi niliyo nayo, cheo nilicho nacho, nafasi niliyo nayo inafanya niwe na nguvu ndani yangu, nguvu ambayo nikisema neno linakuwa kitendo. Haleluya, haleluya. Nguvu ambayo nikisema njoo, lile neno linatoka na nguvu kiasi kwamba anayelipokea linabadilika linakuwa kitendo. Nikisema fanya, kiasi kwamba anayelipokea linabadilika linakuwa kitendo. Maana ni neno linalotoka kwenye nafasi, ni nguvu inayotokea ndani ya nafasi. Nisingekuwa na hiyo nafasi, neno langu lisingekuwa na nguvu, wasingeweza kulitii. Lakini nimekuangalia na nimekufuatilia, nimegundua una nafasi kubwa kuliko ya akida, una nafasi kubwa kuliko ya kwangu. Usihangaike kufika nyumbani, tumia nafasi ulio nayo kusema neno ili liwe kitendo kwa mjakazi wangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na Yesu akashangaa kweli, na akasema neno na likageuka kuwa kitendo, neno likafanyika uponyaji. Kwa nini? Lilitoka kwenye nafasi. Kitu gani najaribu kukuonyesha? Najaribu kukuonyesha kwamba nafasi ndio inayobeba mamlaka Nafasi ndio inayobeba nguvu. Nafasi ndio inayobeba utukufu wa mtu. Okay, ngoja nikupe mfano. Kuna vitu viko kwenye nafasi ambavyo huwezi kuvipata mahali pengine. Rais akisimama leo akasema, kwa mamlaka nilionayo nimemteua fulani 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 kuwa waziri mkuu wa nchi au kuwa mkuu wa mkoa wa mkoa fulani. Akishatoa ile tamko, akasaini, akakupa na barua ya kukuteua. Ukishaka kwenye ile position, huendi mtaani kutafuta nyumba ya kukaa, kutafuta gari utakayotembelea. Huwezi kujiuliza nitakula nini. Huendi kutafuta bodyguard, yuko kwenye nafasi. Okay, maanake ukishaketi kwenye ile nafasi utakuta mshahara wako pale, utamkuta mlinzi pale, utaikuta gari pale, utaikuta nyumba pale, viko kwenye position. Sasa ukitaka kujua nafasi ndio iliyokupa hivyo vitu, siku atengue uteuzi wake. Utaenda kwenye kikao na gari, utarudi na mguu. Utafika nyumbani utakuta walinzi hawapo. Ukifika unaweza ukafika ukapewa muda mchache uondoke kwenye hiyo nyumba. Najaribu kukuambia kitu gani? Najaribu kukuambia kuna vitu viko ndani ya position ambavyo huwezi ukavipata nje ya hapo. Ndio maana Mungu alipotuumba alituweka kwenye nafasi, na hiyo nafasi ni ya muhimu kuliko wewe. Wengine hawajanielewa. Mtoto aliyepoteza nafasi ya kuwa mtoto kwako, kuna vitu huwezi kufanya kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kwa kuna nafasi ambayo Mungu ametupa, ambayo ndani yake tunapata tunachokitafuta. Na ndio maana tuna kazi si tu ya kumwomba Mungu, lakini ya kurudi kwenye nafasi, ya kurudi mahali ambako Mungu amekuweka, ya kurudi kwenye ile position ya kwako. Ukishakaa kwenye ile nafasi, kuna favor ziko ndani ya ile nafasi, sio za kutafuta, utazikuta ziko ndani ya ile nafasi. Kuna upendeleo uko ndani ya hiyo nafasi, huhitaji kupambana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna ile nafasi ulipopewa imebeba package ya mambo yako ya muhimu kwenye maisha yako. Shida kubwa na vita kubwa tulionayo na shetani sio kutuzuia tu kwenda mbinguni, kutufanya tusiishi kwenye nafasi hapa duniani. Haleluya. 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 Okay, pointi nyingine. Mungu amekupa nafasi pekee ndani ya moyo wake. Mungu amekupa nafasi ya pekee ndani ya moyo wake. So nisikilize. Tunaweza tukawa watu wengi kama tulivyo sasa, lakini usije ukawaza hata siku moja kwamba Mungu akitutazama anatutazama kwa wingi tulionao. Usije ukafikiri hata siku moja kwamba akitujibu atatujibu kwa wingi tulionao. Kwa nini? Haijalishi mko wengi kiasi gani, mbele za Mungu anamuona kila mmoja. Isaya sura ya 43. Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza, alafu nitaruka nitasoma mstari wa 4. Lakini Bwana aliyekuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli, asema hivi. Sasa sikiliza anachosema. Usiogope, kwa maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Kama umeona hilo neno, nimekuita Kwa jina lako, kwa sababu wewe ni wa kwangu. Unajua maana ya kuitwa kwa jina? Unapoitwa kwa jina ni wito maalum unaokuelekea wewe. Mkiwa watu 10 mahali, alafu mtu akasimama akasema fulani bin fulani njoo. Unajua maana yake nini? Ni wito maalum uliokutoa katikati ya watu 10 uliokuwa nao. Kwa nini? Amekuita kwa jina. Ni tofauti angekuja akasema mmoja wenu aje. Haleluya. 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 Angetokea akasema mmoja wenu aje, maanake anawatazama kwenye level moja, anawatazama katika sura moja, anawatazama katika mazingira ya pamoja. Lakini ukishaona ametaja jina la kwako, maanake amekutenga na hao wengine, anakufesi wewe peke yako, anakutazama wewe peke yako, ana kitu cha kwako wewe peke yako katikati ya watu ulionao. Nimekuita kwa jina lako. Kwa nini? Wewe ni wa kwangu. Unajua maana ya Mungu kusema wewe ni wa kwangu? Kwamba wewe ni wa kwake, anakumiliki, anakutawala, amekuumba, ni mali yake. Sio, unanielewa? Wewe ni nini? Mali yake. Alafu anakujua kwa jina lako. Ndio maana akikuita anakuita kwa jina lako. Tukianza maombi hapa wote tutaomba. Na nielewa vizuri. Wote tutafanyaje? Usije ukafikiri Mungu anasikiliza kama grupu. Usije ukawaza hata siku moja. Ukipiga simu ya kwako mbinguni na mwingine akapiga, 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 kwenye chumba cha kwako ndani ya moyo wa Mungu kuna connection ya kwako peke yako. Anakusikiliza huko ndani peke yako. Wakati anasikiliza mwingine huko peke yake, wakati anasikiliza mwingine huko peke yake, wakati mwingine anasikiliza huko mwingine peke yake. Anamsikiliza mtu Ulaya saa hiyo peke yake, anamsikiliza Tanzania peke yake, anamsikiliza Kenya peke yake. Kwa ndani ya moyo wake una nafasi inayokupa mawasiliano binafsi. Na ndio maana inapofika saa ya kuomba useme tuko wengi, Mungu atasikia tu. Hujajua nafasi ulio nayo. Anaweza akasikia ya mwenzio na asisikie ya kwako, kwa sababu hasikilizi kiujumla. Haleluya. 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 Mstari wa 4 anasema hivi, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa. Unajua maana yake nini Mungu kukuita mheshimiwa? Ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wako kwenye maisha yako si kwa sababu wanataka kuwepo. Mungu amesema utakuwa kwa ajili ya, utakaa hapa, utafanya hiki kwa huyu mtu. Hawana uchaguzi kwa sababu wamewekwa hapo kwa ajili yako. Na ndio maana kuna watu wengine wanaweza kaja kwenye maisha yako, wewe mwenyewe ukashangaa walikuja kuja. Kwa nini? Thamani ambayo Mungu amekupa. Atainua mtu usiyemjua, atafadhili maisha yako. Kwa nini? Thamani aliyokupa. Haleluya. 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 Okay, ngoja tuende pointi nyingine. Angalia Luka sura ya 15. Hapo utanielewa vizuri. Alafu nitaenda pointi ya pili. Luka sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 10.
Luka 15 mstari wa 3 mpaka mstari wa 10. Anasema hivi, akawaambia mfano akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akapotea, akapotelewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amwone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Ngoja niishi hapo kwanza. Hakuna mchungaji mwenye akili ambaye atakuwa na kondoo 100 apotee mmoja, haache 99 walioko salama, akatafute mmoja aliyepotea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kitu gani nataka uone? Anasema hivi, huyu mchungaji ana kondoo 100, anapotea mmoja nyikani, anaacha wale 99 nyumbani, anaenda nyikani, anatafuta kondoo mmoja aliyepotea, lakini 99 amewaacha nyumbani, anatafuta yule mmoja aliyepotea. Anaweza akapita porini, anajaribu kutafuta na kuuliza, inawezekana akafuatilia nyayo, ameenda huku anakuta amepita huku, atamtafuta mpaka ampate. Na Biblia inasema akishampata, huone akimweka kikao, akimuuliza ulipoteaje? Furaha ya kumpata ni kubwa kuliko kosa lililomfanya akapotea. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kwa nini anaenda porini? Anatafuta kondoo moja wakati wako 99 nyumbani wako salama, wako 99 nyumbani hawana shida. Anaenda anapoteza muda hata kutafuta huyo mmoja. Ni kwa sababu ndani ya moyo wake ana nafasi ya kondoo 100, na hao kondoo 100 kila mmoja ana nafasi ya peke yake ndani ya moyo wa mchungaji. Kwa hiyo hata kama atakaa mezani atakula na kondoo 99, ndani kuna nafasi inadai kuna kondoo mmoja hapa hayupo. Hata kama ana kondoo 99 wamemzunguka, oh, kuna gepu la nafasi ya kondoo mmoja ndani ya moyo wake, na ana thamani ambayo hawezi akachukua yeyote kwenye wale 99 akakava ile nafasi, kwa maana wote 99 wana thamani ya kila mmoja peke yake, na huyu wa 100 aliyepotea ana thamani ya peke yake. Hawezi akaexpress ile nafasi ya kondoo aliyepotea, atahangaika mpaka ampate ili moyo wake utulie. Ndio maana hakuna mwanamke mwenye akili timamu ambaye ataenda hospitali na mtoto ambaye anaumwa, daktari anamwambia huyu mtoto amezidiwa, anatakiwa kulazwa hospitali, alafu anasema daktari, nyumbani nimewaacha 9, hata huyo akiondoka hakuna shida, watabaki 9, nyumbani wako 9. Wewe nakwambia ataandikiwa kitanda, atalala kitandani. Kama ana simu atampigia jirani, atamwambia nisaidie kuangalia hao, mimi huku nimebaki na huyu. Ana 99 nyumbani wako vizuri, amekaa hospitali na mmoja, hajali wale watakula nini, hajali mazingira yaliyoko kule, anapambania uhai wa mmoja. Kwa nini? Kwa sababu wote 10 wana nafasi ya pekee ndani ya moyo wake. Wote 10 wana nafasi ambayo haifanani. Ndio maana katika mazingira hayo, kama Mungu ni baba yetu, hatuna nafasi zinazofanana kwake. Ndio maana usiende kwa Mungu kama grupu, nenda kama mtu binafsi. Unasemaje? Anasema hivi, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unajua maana yake nini? Hawezi kuwa baba yetu kama hajawa kwanza baba yako. Kama mtoto wako anacheza na mtoto wa jirani yake, alafu ukitokea anamwambia baba yako yule, Ukiona amesema baba yetu yule, ujue wote ni wa kwako. Haleluya. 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 Kwa Yesu aliposema salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, maana yake alitaka kutuambia kwamba lazima awe baba ya kwako, awe baba ya kwako, awe baba ya kwako, awe baba ya kwangu, ili tukisema baba yetu uliye mbinguni akitutazama anaona huyu kweli ni wa kwangu, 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 na anafanyika baba yetu. Hawezi akafanyika baba yetu mpaka amefanyika baba yako kwanza. Hawezi akafanyika baba yetu mpaka amefanyika baba yangu kwanza. Na ndio maana kila mmoja anayo nafasi ya pekee mbele za Mungu. Na kama ni baba yetu, usirishike tu kusema baba yetu uliye mbinguni. Anaweza akakugomea akasema huyu sawa, huyu sawa, huyu sawa, lakini huyu hana nafasi anayoisema. Huyu mchungaji amekutana na kondoo, yuko porini anatangatanga, amepotea. Anaweza akamweka kikao. Ulikuwa na wenzio 99, ulitoropoka saa ngapi? Kitu gani kilikusumbua mpaka umeondoka? Ulipotea poteaje? Ingewezekana akifika nyumbani ameita wale 99 waliobaki, niambieni mwenzenu kitu gani kilitokea mpaka akaondoka. Tuambie kitu gani umenitesa sana, nimesumbuka siku ya tatu na kutafuta, umenisumbua sana, niambie kitu gani kilikufanya ukapotea. Lakini nakwambia furaha aliyokuwa nayo ya kumpata, huoni akimuuliza swali, na lakini pia angeweza akamswaga, umepotea kwa shida zako mwenyewe, umepotea kwa sababu ya tamaa zako mwenyewe, na ndio maana sasa unatakiwa utembee mpaka nyumbani. Lakini badala yake anambeba, anamweka begani, anamweka mgongoni mwake, anaondoka naye nyumbani tena. Akifika huoni anaita kikao, unaona anaita wale 99, anaita na majirani, wanafanya sherehe. Anasema alikuwa amepotea, nimempata tena. Alikuwa amepotea, nimempata tena. Kitu gani najaribu kukwambia? Una nafasi ndani ya moyo wa Mungu kiasi kwamba hana shida na kupotea kwako, hana shida na kurudi kwako, hana shida na wewe kupoteza hiyo nafasi, hana shida hiyo nafasi. Huwezi ukajua huko mbinguni anakosa usingizi kiasi gani kama analala, lakini kuna kitu ndani yake kinamsumbua, atarudi lini? Oh, lile mwana ameondoka, ninasubiri atarudi lini? Kitu gani kitamfanya atarudi? Atakuja, atatafuta. Kinachomsumbua ndio nayo kwake. Nani aliwahi kuitwa mbele kutoa maisha kwa Yesu, Mungu akamuuliza maswali, ulikuwa wapi? Biblia inasema mbinguni kuna simama, shughuli zote zinasimama. Wanampokea mtu anayerudi. Kwa nini? Furaha ya kurudi ni kubwa kuliko makosa uliyofanya. Haleluya. Haleluya. Unawezekana ukajidharau unavyoweza kujidharau. Inawezekana ukajihukumu unavyoweza kujihukumu. Hata mwana mpotevu alijihukumu akasema, sistahili kuitwa baba tena, ninarudi kama mtumishi, ninarudi kama mtumwa, siwezi, nisiamini kama baba atanipa ile nafasi tena, hata tu niende akanifanye mmoja wa watumishi wao. Na akaondoka na hiyo kwamba ninaenda kwa baba, lakini naenda kwa nafasi ya mtumwa mbele za baba. Lakini hakujua baba yake alikuwa hapati usingizi, alikuwa halali, anawaza siku zote, mwanangu atarudi lini, siku gani nitamwona tena mtoto wangu. Na Biblia inasema alipomwona akiwa mbali, akamkimbilia, akamkumbatia. Mtoto anakazana, anasema sistahili kuitwa mwana tena. Huoni baba anajibu, anasema nifanye kama mmoja mtumishi wako. Huoni baba anajibu, badala yake unasikia anasema leteni nguo nyeupe mvikeni. Lakini pia anaficha aibu yake ya huko alikotoka, anasema mvikeni na viatu miguuni mwake, anamrudishia utayari wa kuwa mtoto aliyepoteza. Lakini anasema leteni na pete mvikeni kidoleni mwake, anamrudishia nafasi ya mtoto iliyopotea ndani ya moyo wake, kwa sababu ilipotea kwa mtoto, lakini kwa baba ilikuwa pale pale. Ile nafasi ndani ya mtoto ilipotea, lakini nakwambia ndani ya baba yake ile nafasi ilikuwa pale pale. Wakati unafikiri Mungu hakuoni tena, oh, Mungu anasema utageuka saa ngapi? Wakati unasema Mungu amenisahau, Mungu anasema saa ngapi utaamua Kurudi tena kwenye hii nafasi, na utakaporudi kuna vitu vyako ndani ya hiyo nafasi, huwezi ukavikosa ukavipata nje ya nafasi. Lazima ukae kwenye hiyo nafasi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unataka upako, kaa kwenye nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ukiendelea kusoma anasema, mfano mwingine anasema ni mwanamke aliyepoteza shilingi, ilipotelea ndani, akainua kitanda, akawasha taa, akafagia nyumba nzima. Alipoikuta hakuioji. Kama ni kiongozi na ni mchungaji, unaelewa, si kila anayepotea alitaka kupotea. Ndio maana Biblia inasema wengine warejesheni kwa upole na upendo. Okay, sisemi kwamba usimuulize kwa nini ulipotea, lakini mrudishe nyumbani kwanza, umuulize akiwa ndani. Haleluya, haleluya. Kama umemkuta amepotea, amevunjika na mguu, ana hali mbaya kuliko unavyofikiri, hajui hata anarudirudishe, alafu badala ya kumrejesha kwanza unaanza kumuuliza maswali, ulipoteaje? Haimsaidii sana, kwa sababu yeye anajua amepotea. Anachotaka arudi kwanza, alafu akisharudi akikaa ndani, kaeni sasa kama baba na mtoto, mwambie, lakini mwanangu, kilikuwa kuwaje? Kitu gani kilitokea? Lakini sio unamweka kikao porini ulikomkuta. Haleluya, haleluya. Sio unafika nyumbani hata hajapokelewa tena kwenye familia, unaita wenzia, mnaanza kujadili, niambieni kitu gani kilimfanya akapotea. Mtengenezee mazingira arudi kwenye nafasi kwanza. Lakini kitu gani nataka nikuonyeshe? Inawezekana kabisa alikuwa na sababu, alikuwa na uwezo wa kumlaumu kwamba kwa nini umepotea, lakini ninachojaribu kukuonyesha ni kwamba kuna nafasi unayo mbele za Mungu ambayo hakuna mtu mwingine duniani anaweza akakaa hapo akafiti. Mimi sijui watu waliogundua kwamba dunia nzima hakuna mtu mwenye dole gumba linalofanana. Mimi sijui huo ufunuo aliupata wapi. Lakini Mungu kutaka kutuonyesha kwamba tuko tofauti. Hakuna mtu mwenye dole gumba inayofanana dunia nzima. Kwa hiyo hauna mbadala wako ndani ya moyo wa Mungu. Haleluya. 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 Sasa haimaanishi kwamba hautapata shida, hautapita mahali pagumu, lakini nataka ujue kwamba hata kama uko kwenye bonde la uvuli wa mauti, kaa kwenye hilo bonde la uvuli wa mauti kama mwana wa Mungu, kama mtoto wa Mungu. Hata kama unapita mahali pagumu, inataka upite ukiwa unajua ya kwamba niko mahali hapa, lakini niko kama mwana wa Mungu. Swala la Mungu kukusahau haliko ndani ya moyo wake, wala halitakaa litokee. Swala la Mungu kukataa halipo ndani ya moyo wake, wala halitakaa litokee. Alitupenda tungali wenye dhambi. Yesu alikufa, hakuna hata mpango wa kutubu. Wakati tunalewa, wakati tunazini, wakati maisha yanaendelea, Yesu yuko msalabani analia. Hakujua ya kwamba nitakuja kutubu, hakujua kwamba utakuja kutubu, lakini alikubali kufa kwanza, akatupenda kwanza kabla hatujampenda. Ndio maana tunapompenda tunarudisha alichotupa. Ndio maana usije ukasema kwamba unajua mimi nafanya hivi kwa ajili ya Mungu kwa sababu Mungu alikupenda. Unachofanya chochote unarudisha sehemu ndogo sana ya alichokupa wewe. Twende hatua ya pili. Kuna vitu hapa lazima tumalize. Jambo la pili, ukitaka kutembea kwenye uwepo wa Mungu, usitafute nguvu za Mungu, mtafute Mungu mwenye nguvu. Usitafute nguvu za Mungu, mtafute Mungu mwenye nguvu.
Zaburi ya 105. Hii naenda nayo kwa muhtasari. Hii tusaidie kuingia kwenye maombi. Zaburi ya 105. 105. Mstari wa 4 anasema hivi: mtakeni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo ukitaka nguvu za Bwana, usitafute nguvu za Bwana kwanza, mtafute Bwana mwenye hizo nguvu. Haleluya. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Maana yake nini? Maana yake kwanza mtafute Mungu. Ukishampata Mungu na kukaa kwenye ile nafasi aliyokupa, ndani yake utapata nguvu. Lakini ukitafuta nguvu za Mungu utazipata, lakini uwe na uhakika zikiisha utarudi tena shida. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana wako Wakristo wengi wanajenga mahusiano yao na nguvu za Mungu na sio Mungu mwenye nguvu. Hawana shida. Wakisikia upako huko mahali, watakimbia watapata huo upako, watakimbia watapona, watakimbia watabarikiwa. Lakini inawezekana kabisa hawana mahusiano na anayetoa huyo upako, hawana mahusiano na anayetoa hizo nguvu, na hata saa nyingine hawaulizi zinatoka kwa nani, maadamu ni nguvu wanazitaka. Haleluya. Haleluya. So kama shida yako ni nguvu, ukizipata hutauliza zinakotoka. Lakini najaribu kukwambia, unataka kudumu kwenye nguvu za Mungu, unataka kukaa kwenye upako wa Mungu, usitafute upako, mtafute Mungu ambaye ndani yake kuna upako. Na anasema mtafuteni Bwana na nguvu zake, tafuteni uso wake siku zote. Unatafutaje uso wa Mungu? Unatafuta kwanza kuwa na mahusiano na Mungu, alafu nguvu zake zikusaidie ukiwa na mahusiano yake. Sasa kuna tofauti ya kutafuta uso wa Bwana na kutafuta mkono wa Bwana. Wengi wanatafuta mkono wa Bwana lakini sio uso wa Bwana. Na kutafuta mkono wa Bwana unaweza ukakusaidia. Hata uso wa Bwana umempata Bwana mzima mzima, hujapata tu mkono wa kwake, hujapata tu nguvu zake. Leo umempata yeye mzima mzima, na mkono wake uko ndani yake, na nguvu zake ziko ndani yake, baraka zake ziko ndani yake, utukufu wake uko ndani yake. Ukiupata uso wake, umempata Mungu mwenyewe mzima mzima ndani yako. Hutakuwa na shida ya kupungukiwa tena nguvu, kwa sababu mwenye nguvu anakaa ndani yako. Hutakuwa na shida ya kupeleka gari yako sheli kila siku. Oh, nyumbani una sheli, nyumbani una kisima cha mafuta, unatembea na kisima cha mafuta ndani yako, kwa sababu mwenye nguvu anakaa ndani yako. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Ni rahisi sana kufurahia upako wa Mungu na usimfurahie Mungu mwenye upako. Haleluya. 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 Ngoja mstari Kutoka 33 mstari wa 15, wa 13 mpaka 16. Kutoka 33 mstari wa 15. Kutoka 33. Kutoka 33 mstari wa 15 na wa 13 na wa 15, anasema hivi: basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kujua, ili nipate neema mbele zako. Ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo watu wako. Uso wangu utaenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipoenda pamoja nasi, usinichukue kutoka hapa. Sasa hii ni habari ya Musa. Wamekosea, Mungu akawapunguzia nafasi. Akamwambia, sitaenda na nyinyi, nitawapa malaika aende na nyinyi. Haleluya. Haleluya.
Mungu akasema, Musa, Kanaani mtafika, maziwa na asali mtavikuta, na nitatuma malaika mbele yako apigane hiyo vita. Ishara ya uhakika ya kwamba utafika Kanaani upo. Kwa sababu nitatuma malaika apigane hiyo vita, lakini mimi sitaenda na nyinyi, mtaenda na malaika. Musa akagoma. Haleluya. Mungu akikutokea leo akakwambia Kanaani yako iko mbele na nimekupa malaika akufikishe, mimi nakwambia utamsimulia kila mtu. Usione hivi, nina malaika wako mbele yangu. Sipigani mimi, wanapigana wao. Oh, sina mpango wa kutokufika Kanaani, malaika wameagizwa lazima wanifikishe. Utamsimulia kila mtu, kwani kwa sababu ya level ulionayo. Lakini Musa aligoma. Kwani Mungu alisema nitawapa upako, lakini mimi siendi na nyinyi. Nitawapa nguvu za kupambana, mimi siendi na nyinyi. Nitawawezesha kufika Kanaani ya kwenu, lakini siendi na nyinyi. Na Musa akagoma akasema, kuna faida gani ya kuingia Kanaani na malaika na sio na wewe? Sisi hatuna ahadi na malaika, hatukupatana na malaika, nguvu zetu haziko ndani ya malaika, mahusiano yetu sisi hayako kwa malaika, yako ndani yako. Nafasi yetu haiko kwa malaika, iko ndani yako. Haijalishi Kanaani ni nzuri kiasi gani, haijalishi kuna maziwa na asali, haijalishi malaika atapigana kiasi gani, lakini hakuna raha ya maziwa na asali kama wewe haupo. Hakuna raha ya Kanaani kama wewe haupo. Na kwa sababu hiyo hutaki kwenda na sisi, usituchukue. Lakini kama ni mtu unayetafuta upako wa Mungu, unasema hata usipoenda kama nitafika. Haleluya. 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 Na ndio maana hatutaki ufanikiwe tu kwenye hiyo ofisi, unataka ufanikiwe na Bwana akikaa hapo. Hatutaki upate tu upako wa kukusaidia kwenye hiyo biashara. Na Mungu mwenyewe akae kwenye hiyo biashara. Watu wakija wamkute, watu wakija wamuone kwenye hiyo ofisi, wakija wamkute kwenye hiyo familia. Sio upako wa kukaa tu kwenye familia. Mungu akae na hiyo familia. Kwa namna ambavyo watu wakija hawaoni tu nguvu za Mungu, wanamuona Mungu kwenye ile eneo, wanamuona Mungu kwenye hiyo ofisi, wanamuona Mungu kwenye hiyo familia, wanamuona Mungu kwenye huo ukoo. Mahali pale ulipo, watu wakikutembelea hawakutani tu na nguvu za Mungu, wanakutana na Mungu mwenye nguvu kwenye yale mazingira, sababu umemtengenezea mazingira ya kufahamika, umemtengenezea mazingira ya kupata kibali kwenye ile eneo. Ndio maana Elia akasema, na ijulikane wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Unataka kibali, mtengenezee Mungu kibali kwanza. Unataka utukufu, mtengenezee Mungu utukufu kwanza. Unataka kujulikana, fanya Mungu ajulikane kwanza, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu na mimi ni mtumishi wako. Oh, watu wakimjua Mungu wako hawataacha kukujua wewe. Wakimpenda Mungu wako hawataacha kukupenda wewe. Ninakwambia watakutafuta hata kama hawakutaki. Wanamtaka Mungu uliyembeba, hata kama hawabarikiwi sana na wewe. Oh, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Watakuita kwenye kikao, wanafinyana, wanasema tumwache tu, tumwache tu, ni mtu wa muhimu kwetu, hatumpendi, lakini mwache awepo ili mambo yaende. Asingetakiwa kuwepo, lakini mwache awepo ili mambo yaende. Ana kitu ambacho sisi hapa hatuna, hata kama hawakutaki. Nakwambia Mungu wako akijulikana na akijitwalia utukufu, watakutafuta kama Daudi. Walikwambia kachunge kondoo, nenda na kondoo za baba yako, lakini Mungu akasema no, huyu ndiye niliyemchagua, nimembebesha huyu, huyu ndio mwenye cha kwangu. Haijalishi mmemtenga kiasi gani, mmemfukuza akachunge kondoo, hamjamuita kwenye ibada, mkifikiri siwezi kumchagua, na nimemchagua yeye, basi lazima mkamtafute. Samueli akasema hatuli hapa, hali mtu hapa, hali mtu hapa, hakai mtu hapa mpaka Daudi aje hapa. Oh, nisipate picha ndugu zake walikimbia porini kiasi gani, wanamtafuta Daudi. Walipomkuta wakamwambia, oh, nabii amegoma kukaa, amegoma kula, ibada imesimama, katikati ya ibada kila kitu kimesimama. Wanasema usipofika hakuna kitakachoendelea. Kitu gani kinatokea? Ninakwambia kuna nafasi Mungu akikupa, oh, hata mwanadamu aweke mguu, ninakwambia utakuwa na moto, atautoa tu. Ninakwambia kuna Ninakwambia itazunguka jiwe, itaotea pembeni mwa jiwe. Oh, ninakwambia iko mbegu, hawataweza kuizuia mpaka cha Mungu kisimame. Miaka ya 2000 nilikuwa napita kwenye njia moja kwenye shamba la baba yetu mdogo, naenda stendi, niko kwenye hali ngumu. Nikamwambia Mungu, unaonaje ukaondoa hiki kitu huku ndani, nikawa mtu wa kawaida, sitakuasi, nitaishi maisha mazuri, nitakuja mbinguni, lakini huu mzigo hapa ndani unaonaje ukampa mtu mwingine? Ghafla Mungu akafungua macho yangu, nikaona ndugu zangu na watu wako nyuma yangu. Alafu akaniambia, ukifeli wamefeli hao. Ilibadilisha fikra zangu, nikasema no way, kuwe jua tutakuwepo, kuwe na mwanga tutakuwepo, giza likija tutakuwepo, mahali popote tukipita kwenye uvuli wa mauti nitakuwepo pamoja na wewe, kwa sababu ninajua kukwama kwangu ni kukwama kwa watu wengi, na vita ulionayo inawezekana kuna watu umebeba nyuma yako, na shetani hawindi kukukwamisha wewe tu, anawinda kukwamisha familia nzima, ukoo mzima. Kuna kitu umebeba kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya hiyo familia. Shetani anataka kikwame. Oh, ninakwambia ukiona watu walioko nyuma yako utaacha kukata tamaa. Ukiona watu ambao Mungu amekusudia uwaguse, utalia kwa namna unavyolia. Oh, ninakwambia hata giza likija utasema huko huko tutajuana na Yesu. Mvua ikinyesha utasema tutajuana na Yesu huko huko. Ninakwambia mafuriko yakija utasema tupite humo humo kwenye mafuriko mpaka kieleweke. Kitu gani kimetokea? Kuna kitu umebebeshwa mpaka leo. Nikitaka kukata tamaa, ile picha inarudi. Unajua maana yake nini? Wakati namwambia Mungu ondoa hiki kitu, unajua maana yake nini? Maana yake aondoe na hii fire huko ndani. Sasa fikiri leo ningekuwa wapi? Sababu wakati nakata tamaa, wakati naumia, wakati huku ndani nasononeka, naona siwezi tena, njia iliyoko ni ngumu, nikitazama kilichoko mbele ni kikubwa, siwezi kubeba. Ninaomba Mungu kiondoe, niwe mwepesi kama wengine, nitembee kama wengine. Mungu akikutazama anaona kuna makongamano ndani yako, kuna fire conference ndani yako, kuna huduma ndani yako, kuna watakaookoka ndani yako, kuna watoto wa kiroho ndani yako. Akikutazama kuna kitu cha nchi kiko ndani yako, hawezi kuondoa kirahisi. Mimi nakwambia atapambana mpaka kieleweke. Ndio maana unatakiwa urudi tu kwenye hiyo nafasi, mwambie Mungu niko tayari, hata kama nimechoka, narudi kwenye nafasi yangu. Tafute Mungu kwanza, na sio nguvu zake. Nguvu zake zitaisha, yeye haishi. Nguvu zake zinapungua, yeye hapungui. Tafuta yeye. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Bia yake. Usitafute msaada wa Mungu, tafute Mungu anayetoa msaada. Sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Usimtafute nguvu za Mungu, mtafute Mungu mwenye nguvu. Bii yake, usitafute msaada wa Mungu, tafuta Mungu anayetoa msaada. Mathayo sura ya 28 ni mstari ambao unaufahamu. Mstari wa sura ya 11 mstari wa 28 na 30. Mathayo 11 28 30. Mathayo 11 28 30. Anasema hivi: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwangu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa ukisoma huu mstari haraka haraka utafikiri Yesu ametoa mwaliko wa kumpelekea mizigo. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukiusoma haraka utafikiri ni mwaliko wa kupeleka mzigo.
Na wengi wanaosoma wanasimama nao mbele za Mungu, wanapeleka mizigo, na Yesu ni mwema kweli, anapokea. Lakini ukiusoma kiualimu unagoma. So hajasema leteni mizigo, amesema njooni ninyi kwangu kwanza na mizigo ya kwenu nitawapumzisha. Kwa hiyo kinachotangulia ni wewe, sio mzigo. Ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo. Hajasema leteni mizigo yenu inayowasumbua. Amesema njooni ninyi mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Maana yake nini? Maana yake njoo na mzigo ulionao, lakini sina haja na mzigo, nina haja na wewe. Na kwa sababu huwezi kukaa kwangu na mzigo, ukifika kwangu nitakutua mzigo ulionao ili wewe ubaki huru kwangu. Lakini mwaliko sio kupeleka mzigo, mwaliko ni wa wewe kwenda kwa Yesu, mwaliko ni wa wewe kufika kwa Yesu. Kutuliwa mzigo ni matokeo ya kufika kwa Yesu. Lakini unaweza ukautumia mstari huu unavyotaka, na wengine hawamtaki hata wa Yesu akiwa wanataka abebe mizigo yao, na hata kumpelekea hawawezi. Ndio maana kuna watu wanaomba, na ukimuuliza kitu gani, anasema mzigo, nina mzigo ndani yangu, nina mzigo ndani yangu, ninaupeleka mbele za Mungu, ninaupeleka mbele za Mungu. Akishaufikisha, Yesu akiupokea anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu mzigo umefika. Anasubiri apate mwingine ndio aende tena, na Yesu akimisha anampa mzigo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na mwingine hata kupeleka hawezi, anatafuta wa kumpelekea. Ndio maana tuna message nyingi, tuna vitu vingi. Anakuambia mtumishi, naomba kabisa, nina mzigo. Naomba mume wangu anauma, ana shida, biashara yangu ina shida, nina mzigo. Unataka nipelekee kwa Yesu? Unamjua? Na kwa sababu tumepewa utumishi, unabeba unampelekea. Unafika kwa Yesu, umeandikwa kutoka kwa fulani. Yesu anapokea, anasema okay, kaleta nani? Mtumishi fulani. Ni wa nani? Ni wa fulani. Akamwomba mletee. Okay, anapokea. Ghafla unakuta ule mzigo ndani yako umetoka. Lakini una mahusiano na mtumishi aliyekupelekea mzigo. Una mahusiano na Yesu aliyepokea mzigo. Unajua si lugha ambayo utaipenda. Ujue mahusiano yake atajengeka na mtumishi anayekupelekeaga mizigo, na sio Yesu anayepokea mizigo.
Amina.
Kwa hiyo Yesu hamfahamiani, anaonaga paseli zako tu. Haleluya. Haleluya. Lakini anachotaka Yesu akuone wewe mwenyewe, aone na paseli ya kwako. Oh, moyo wako uone, lakini aone pia na paseli uliyokuja nayo. Na anasema ukishafika atapokea huo mzigo, alafu atakupumzisha. Ukishapumzika usije ukaondoka mapema. Anasema sasa ukishafika kwake, akishapokea huo mzigo, jifunge kwenye nira yake, jifunge kwake, fungwa kwenye nira ya kwake. Alafu anasema ukishajifunga kwenye nira ya kwake utajifunza kwake, na kitu utakachojifunza kwake ni upole na unyenyekevu wa moyo. Utajifunza kwake ukiwa wapi? Ukiwa huko huko mbele yake, umepeleka mzigo, amepokea. Alafu anakwambia okay, umekuja tu kuleta mzigo au unakaa? Unasema mimi nakaa. Anasema tufunge nira, tufunge. Mnafunga nira. Ukishafunga nira, anaanza kukufundisha, anaanza kukuambia. Alafu anasema ukishajifunza kwake, anakuambia utapata raha nafsini mwako. Ndio maana unaweza ukatuliwa mzigo lakini huna raha nafsini. Unaweza ukapokelewa mzigo wako, lakini nakwambia kuna raha nafsini mwako hautaipata. Raha haiji kwa sababu mzigo umeondoka. Raha inakuja kwa sababu umekaa kwenye nira ya Yesu, umejifungamanisha na Yesu, lakini pia umejifunza kwake, na katika kujifunza kwake unapata raha nafsini mwako.
Huyu mtu anahitaji kuomba upako. Si upo tu. Sasa kama una mwenye upako, unawezekanaje usiwe na upako? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. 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 Okay. Mathayo 7:37. Yohana 7:37, sorry. Tumalize hapa. 7:37. Naweza tukaongea hapa mpaka giza likatukuta. Hata siku ile ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu anaye kiu na aje kwangu anywe. Hajasema haje kwenye maji. Maji yapo, lakini ili anywe aje kwangu kwanza. Sasa ukitaka maji atakupa. Inategemea unaendaje, unataka naye toa maji au unataka maji? Amesema hivi, kila aonaye kiu aje kwangu, akishafika afanyeje? Anywe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua maana yake nini? Maana yake kunywa ni matokeo ya kufika kwake. Lakini unaweza ukapata maji bila kufika kwake, lakini haitakusaidia sana. Sababu anachotaka sio tu upate maji, upate maji ukiwa uko kwake. Na ukisoma unakuta Yesu alikuwa anaongelea nguvu za Roho Mtakatifu, sio? Lakini maana yake nini? Maana yake anataka kutuambia ili tupate nguvu za Roho Mtakatifu na tunywe kila siku. Tusitafute nguvu za Roho Mtakatifu, tumtafute Yesu ambaye ndani yake kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Au unasema kwa namna gani? Kwa sababu alisema hivi, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuachia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye ana nguvu ndani yako.
Amen.
Utapokea nguvu akiisha kuachia juu yenu Roho Mtakatifu. Maanake kuwa na nguvu ni matokeo ya Roho Mtakatifu kukaa juu yako. Sasa unamtaka Roho Mtakatifu au unataka nguvu za Roho Mtakatifu? Najua kutegemea haya maneno, lakini kuna mahali tunaenda. Kuna mahali tunaenda. Si nyakati tulizonazo duniani sio za kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu, ni za kutembea na Roho Mtakatifu mwenye nguvu.
Amina.
Nyakati tulizonazo sio za kutembea na msaada wa Mungu, ni kutembea na Mungu mwenye msaada. Unaweza ukapata pancha saa yoyote, mahali popote. Tuko kwenye majira ya hatari, Biblia inasema. Tuko kwenye nyakati ambazo si nzuri sana katika ulimwengu huu. Lolote laweza kutokea saa yoyote. Kwa hiyo usitegemee tu msaada wa Mungu, mtegemee Mungu anayetoa msaada. Usitegemee tu nguvu za Roho Mtakatifu, mtegemee Roho Mtakatifu anayetoa nguvu. Na utapataje hizo nguvu? Kaa kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa.
Amen.
Toa sadaka yako. Wakati unatoa hiyo sadaka, nikutangazie kuna kitabu hapa kinaitwa Waabudu Halisi. Hii kitabu kinauzwa shilingi 8,000. Masomo ya mahusiano na Mungu yako humo ndani. Angalau ni kati ya kitabu nilichoandika kuhusu mahusiano binafsi na Mungu kwa upana kidogo. Utakipata duka la vitabu pale. Jana nilishindwa kukuambia kwa sababu ya mazingira yaliyotokea, lakini ukikihitaji utakipata dukani pale. Kitakusaidia kujua hizo nafasi na namna ya kuzitumia. Shika sadaka yako tuombe. Wale ambao wako kwenye mtandao wanatutazama, wanatusikiliza, kuna namba ambazo umepewa. Naomba tumia hizo namba kutuma sadaka yako ili ujiunganishe na upako ulioko hapa. Leo kumbuka, tunarudi kwenye nafasi ili tupate vile ambavyo tulipoteza tulipotoka kwenye nafasi. Kwa hiyo jiungamanishe na sadaka yako na upako wa Mungu ulioko mahali hapo utakuwa juu yako pia. Mungu aliye hai, asante kwa saa hii. Asante kwa neema na upendo wa ajabu. Umetutafakarisha maneno yako ya uzima. Roho yako amekuwa juu yetu, e Bwana. Awe tena nasi tunapokutolea.
Utukufu wako ujifunue tena kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Karibu kwa ajili ya sadaka. Wewe unayetufuatilia, share hiyo link, waambie na watu wengine kwamba tuko live kila inapofika saa 10 kasoro, unaweza ukatufuatilia na Mungu ataendelea kubariki. Tuko kwenye The Servants Live, lakini pia tuko Watengeneza Boma Facebook, unaweza ukatufuatilia na ukatupata.
Asante Yesu. Kiu yangu Yesu, nikutane nawe. Kiu yangu Yesu, nikutane nawe. Onekana, onekana Yesu, niwe huru. Onekana, uniguse Yesu, niwe huru. Kiu yangu
Tukiwa katika uwepo wa Mungu, naomba nikuletee matangazo machache kuhusiana na kongamano letu. Mkutano wetu unaendelea kesho. Kumbuka tunavyo vipindi viwili. Cha kwanza ni saa 9 hadi saa 12. Tunakuwa na kipindi cha pili saa 1 hadi saa 2:30 usiku. Kwa hiyo huna sababu ya kuto kufika.
Na upako wa Roho Mtakatifu. Leo nataka nijenge mahusiano na Roho Mtakatifu mwenyewe. Rabasaka, Rabakoko, Rikikiria, Ramanda Rabako, Rama, Rabasaka, Riko, Ramanda, Riko, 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 Ko, Rikikiria, Ribasaka. Karabasaka, Riko, Rabasada, Riko. Bwana anakusubiri kama mwana mpotevu, kama mwana mpotevu unasubiriwa, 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 unasubiriwa. Oh, usiwe na maelezo mengi, sema tu Baba, nimerudi, Baba, nimerudi, nimekuja tena, nimekuja tena, nimekuja tena, nimekuja tena, naleta tena moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu. Baba, ninarudi kwenye nafasi ulionipa. Oh, nimeipoteza. Oh, nimeiharibu. Oh, nimefanya, imeleta shida, lakini ninarudi, ninarudi, ninarudi. Kandarabasada, Rika, ni raha kiasi gani kutembea na Yesu, kutembea na Mungu, kukaa na Mungu, kuishi na Mungu. Rabosaka, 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 rabosaka. Omba, omba, mwambie Yesu, ninarudi, ninarudi kwenye hiyo nafasi, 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 kwenye hiyo nafasi. Naleta moyo wangu, naleta moyo wangu, naleta moyo wangu, naleta moyo wangu. Oh, haijalishi umeharibika kiasi gani, haijalishi umechakaa kiasi gani, haijalishi hiyo nafasi imeharibika kiasi gani, naileta mbele zako, nakuja nayo kwako. Rabobobobobosaka. Rabasaka, Riko, Ramanda Rabasaka, Rikoko, Rabakoko, Rikikiriama, Rabasaka, Rimanda, Riko, Ribosaka, Raboseke, Rikikiriama, Rikoko, Rimasanda Rabasaka. Yes, yes, yes. Yes. Karabababababasi. Rabasaka. Rabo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 . Rabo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 . Rabobobobobobobobo. Rabobobobobobobo. Oh, rudi kwenye nafasi uliyopoteza ndani ya moyo wa baba na aliyopoteza baba ndani ya moyo wako. Mpe tena Yesu hiyo nafasi, mpe tena Yesu hiyo nafasi, mpe tena Yesu hiyo nafasi. Oh, inawezekana uliichanganya na mambo mengi, inawezekana ulibebana nayo na mambo mengi. Oh, inawezekana umempa mke wako, rudisha kwa Yesu. Umempa mume wako, rudisha kwa Yesu. Umempa girlfriend, rudisha kwa Yesu. Umempa rafiki wako wa kiume, oh, rudisha kwa Yesu. Inawezekana umeipa kazi yako nafasi kubwa ndani yako, oh, rudisha kwa Yesu, rudisha kwa Yesu. Umempa mchumba wako, rudisha kwa Yesu. Ribosaka, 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 ribosaka. Oh, mume bila Yesu hakusaidii, mke bila Yesu hakusaidii, mtoto bila Yesu hakusaidii, kazi bila Yesu haikusaidii, elimu bila Yesu haikusaidii. Oh, mchumba bila Yesu hakusaidii. Oh, rudisha moyo wako kwa Yesu. Ribosaka, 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 rabobobobobobobobo. Kanarabasaka, rikoko, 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 ribosaka, abosaka. Anakwambia mama yako hawezi kufa kwa ajili yako. Huyo anayekwambia anakupenda hawezi kuteseka kwa ajili yako. Huyo ambaye anakwambia bila wewe siwezi kuishi, aliwahi kuishi bila wewe, aliwahi kuishi mkiwa mjuani. Oh, ninakwambia maisha yako yako ndani ya Yesu. Ribosaka, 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 ribokoko, rikiki, ribasaka, ribasaka, ribosaka, rabako. Karabasaka. Endelea tu kuomba. Rehema bure na neema Jinsi pendo lilivyo kuu. Neema ilishuka kutoka juu, akanifanyia wokovu. Sijui kama unajua upendo aliyokupenda Yesu. Jinsi pendo lilivyo kuu, neema ilishuka toka juu, amenifanyia wokovu. Jinsi pendo lilivyo kuu, pendo lake lilishusha neema kutoka juu. Neema ikatufanyia wokovu kwa Kalvari. Hakuna mwenye pendo kwenye maisha yako zaidi ya Yesu. Pendo lake lilikuwa likaleta neema ya wokovu. Neema ilishuka Karabose Yerebosh Riama Rikikiria Mash Makanda Riko Lobo Riamanda Rababash Riama Bo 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 Ria Riama Ria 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 Bo. Pendo lako Bwana, pendo lako Yesu, pendo lako, pendo lako. Tunakushukuru kwa neema yako, tunakushukuru kwa pendo lako, tunakushukuru kwa fadhili zako, tunakushukuru kwa uaminifu wako, tunakushukuru kwa ukuu na nguvu zako. Rabos Mandaria Mandaria Bobobos Manda Riko Ria Mandara Bobobos. Asante kwa vijana wa Form 4 wanaanza mitihani kesho. Baba, tunawaweka mikononi mwako, pendo lako liwafunike, neema iwe juu yao. Mandaria Madogo. Oh Yesu, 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 Yesu. Mandaria. Hebu inua mikono yako kwa Bwana. Manara bobo. Riaboshi riabo. Sijui kama unajua Mungu alivyotupenda.
Oh, Rabash. Shukuru Mungu kwa neema yake. Shukuru Yesu kwa mateso aliyopata kwa ajili yako. Shukuru kwa kukubali kufa kwa ajili yako. Asante Yesu. Riamasha. Ramasha Dodobosa. Ramasha Dodobosa. Asante kwa watoto wa form 4, e Bwana. Tunawafunika kwa neema yako. Tunawafunika kwa nguvu zako. Nchi nzima, e Bwana, popote walipo. Neema isiwapungukie. Pendo lako lionekane kwao. Ukajifunue kwa maisha yao. Rabasha. Riboshi. Mandarabobobosi. Rabasha. Sante Bwana. Sante Mungu mwema. Sante Mfalme. Sante Bwana.
Endelea kidogo, mtu wa Mungu. Jirani yako kama amemaliza, wewe unaona hujamaliza ndani yako, usikatishe, kwa sababu aliye jirani yako tu kwa sababu amemaliza, amenyamaza, wewe unasikia kitu ndani, usikatishe. Maliza, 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 maliza. Unaweza usipate tena huo upako unaosikia juu yako. Raka karibu, tunapomalizia endelea kunena kidogo kwa lugha kama unaweza. Kama uwezi, wewe mshukuru Yesu kwa kukurudisha kwenye nafasi yako tena. Shukuru Yesu kwa uaminifu wake kwako. Amekuwa mwema kwako. Kama sio yeye, hatuwezi kuwa jinsi tulivyo. Hatuwezi kuonekana tunavyoonekana. Maisha yetu hayawezi kuwa. Neema yake imetufunika, utukufu wake umetufunika, uzuri wake umetufunika. Amekuwa mwema kwetu kutupa nafasi hii ya namna hii, kusikia mafundisho ya namna hii. Angeweza.